Lingine nataka kulisisitiza jamii kuachana na mila na desturi potofu zinazokandamiza wanawake na zenye kuleta madhara kwa wanawake na wasichana, hasa kwenye miliki ya ardhi. Zipo bado baadhi ya imani ambazo zinataka kupotosha. Kwa hiyo natoa rai jamii kuachana na hizo imani potofu. Lakini nisisitize kwenye mambo machache. Mheshimiwa Rais kwa mapenzi ya dhati aliweka hapa shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hichi kituo cha afya ambacho leo rasmi mimi kama mkuu wa wilaya natamka kwamba tunafungua huduma katika OPD na maabara katika kituo cha afya hapa Rabolo. Kwa hiyo wananchi, njooni hapa mtapata huduma mbalimbali za kiafya. Na sisi katika wilaya yetu ya Rorya afya ni kipaumbele namba moja, kwa sababu afya ni mtaji. Bila kuwa na afya imara, hata shughuli za uzalishaji huwezi kuzifanya, si ndio jamani? Lakini naendelea kutoa maelekezo. Hawa wahudumu amezungumza hapa, wahudumu wawili hawa hawatoshi. Sasa maelekezo nayotoa, fanyeni michakato yenu, lakini mimi ni muumini wa mchaka mchaka. Ndani ya siku 7 wahudumu waongezeke hapa. Hayo ni maelekezo, fanyia kazi. Ndani ya siku 7 wahudumu waongezeke. Lakini kuna changamoto hapa nimeambiwa, nimemsikia Mheshimiwa Diwani. Moja ya kipaumbele cha kimkakati ni kukamilisha hichi kituo cha afya. Juzi tulikuwa na ziara na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi wetu Kassim Majaliwa Majaliwa. Tumekwenda katika mradi wa maji wa Komuge, na pale kwa mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana na changamoto za mradi ule wa maji, pampu haina uwezo, hakuna chujio, manake wananchi walikuwa wanapata maji ya moja kwa moja kutoka ziwani yanakwenda kwenye maisha ya watu. Lakini vile vile tanki lilikuwa dogo, lilikuwa halina uwezo hata kufika kwenye hiki kijiji cha Makongoro. Kwa mapenzi ya dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 700 kwa ajili ya kuboresha ule mradi wa maji wa Komuge. Na ninavyosema, moja ya vijiji vitakavyonufaika na ule mradi wa maji wa Komuge ni kijiji hiki cha Makongoro na kituo cha afya hiki tulichokuwekwa. Na tayari ile pesa imeshafika, shughuli zimeanza. Tunachotaka kuona huduma zikitolewa, lakini kuwe na maji ya uhakika. Na mimi naendelea kukupongeza Mheshimiwa Diwani kwa sababu ya hizi changamoto umepiga kambi na tenki lile pale linaonekana na huduma zinapatikana kwa sababu maji yapo. Mimi nakupongeza sana, lakini kama serikali lazima tuwe na mikakati ya makusudi, na ndio maana huo mradi wa maji ya Komuge utanufaisha hiki kijiji na hiki kituo cha afya. Rorya oye! Wanawake oye! Hebu mwambie mwenzio leo ni siku ya kihistoria.
Leo ni siku ya kihistoria.
Na mimi ni muumini wa kuzungumza ukweli pamoja na mazuri, lakini kwenye changamoto lazima niseme, na hilo ndio jukumu langu. Hapo vipi?
Hapo sawa.
Moja ya maeneo ambayo yana changamoto kubwa ya migogoro ni kata hii ya Rabolo. Mna migogoro sana, watu wanapenda sana migogoro ambayo badala ya kutupeleka mbele inaturudisha nyuma. Sasa Rabolo tunayoitaka kuijenga sio Rabolo ya migogoro, tunataka kujenga Ya maendeleo. Hatutaki kujenga Rabo ya pekepeke kamwambie nengenenge, nengenenge kamwambie pekepeke. Tunataka kujenga Rabo ambayo ina kilimo, ina maendeleo, ina biashara, ina afya, ina elimu. Hiyo ndio Rabo tunayotaka kuijenga. Na mimi nasema kwenye ukweli nitaendelea kusema, na ndio jukumu langu. Kwa mfano, tulikuwa na mradi mmoja wa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ni mradi mzuri sana ambao kama ardhi ikipangwa vizuri, maana yake thamani ya ardhi inaongezeka mara mbili. Tafsiri yake watu wataweza kupata hati za kimila, wataweza kukopesheka na kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Sasa ule mradi ulikwenda vizuri maeneo mengi. Ulipofika hapa Tunduru, ilikuwa simu yangu ya kwanza kuambiwa eneo lenye mgogoro. Ulipofika kwenye kata hii, nikaambiwa kuna migogoro. Sasa mimi natoa rai, mmemwona mheshimiwa diwani wenu ni diwani ambaye ana focus ya kwenda mbele kimaendeleo, sio diwani ambaye anapenda na anaelekeza migogoro. Na mimi ukiendekeza migogoro, mimi nitatafuta sehemu nitakushughulikia. Na mimi nasema wanaoendekeza migogoro badala ya maendeleo wajue kabisa dhahiri shahiri, sifichi, nitawashughulikia. Wangapi wanasema tuwashughulikie wanaopenda migogoro sokoni?